Kama unalifahamu hilo, basi unapaswa uwe makini. Manake ukikiuka tu masharti tunaweza tukapata adhabu kali sana na mizimu katuadhibu.
Naomba unisamehe mjomba, sitorudia tena, naomba unisamehe.
Nakumbuka mjomba, mwanaume yote anataka kukuoa wewe, lazima nikuchagulie mimi mjomba wako. Nadhani umenielewa.
Sawa mjomba, nimekuelewa, naomba unisamehe.
Sawa, nenda kaendelee na majukumu yako.
Sawa mjomba, karibu.
Hae, hae, ao, ao. Ila binadamu tumegeuza, ila binadamu tumegeuza dunia.
Mzee wangu, naomba unisamehe sana kwa kile ambacho kilichoweza kutokea, lakini mimi kwa sina nia mbaya na binti yako, na kuanzia leo hii nakuahidi mzee wangu, nitakaa mbali sana na binti yako, sitaweza kumkaribia tena binti yako. Lakini yote na yote, mimi nampenda sana binti yako, nahitaji kumuoa binti yako. Naomba nifikirie kwa hilo nalo.
Oh, vizuri. Kwa hiyo unataka kuniambia unampenda binti yangu
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Karibu dada.
Haya, asante. Samani, naomba kuuliza. Eti hapa ndo kwa kina Robi?
Yes. Yeah.
Sijui nimemkuta.
Alitoka kidogo mara moja, bila shaka unaweza ukamsubiria. Karibu ndani.
Ah, hapana, nitakuja wakati mwingine. Ila akirudi umwambie kwa Zaituni nilikuja.
Karibu.
Ndiyo nampenda,
na uko tayari kumuoa?
ndiyo nipo tayari kumuoa.
Sawa, mimi nitakuozesha binti yangu, lakini kwa masharti haya matatu.
Masharti gani hayo?
Utanifuata nyumbani.
Hae, hae, ao, ao,
Aiye!
hae, hae.
Ehe. Nimesikiliza wito bwana. Au nasema nimeitika wito. Nakuja nakusikiliza mkuu.
Nilikuwa na shida,
Ndio.
nilikuwa naomba unisaidie.
Ah! Wewe bwana gwiji hapa kijijini. Eh? Hamna kinachokushindwa. Ah, msaada gani unaotaka kwangu mimi?
Nadhani unajua mashamba yangu manne ya kule bondeni.
Aswa nayajua.
Nilikuwa na shida unitengenezee hati, na katika hiyo hati nilikuwa nahitaji unijumuishie na lile shamba la katikati.
Sasa lile shamba la katikati mimi ninavyojua si la Bwana Majaliwa.
Baba, nikwambie kitu, chochote kilichokuwa katikati yangu basi hiyo ni mali yangu. Huyo Majaliwa Kitaka afike shambani kwake lazima apite kwenye mashamba yangu. Je, nikisema nimlipishe kila unyayo mmoja aweze kulipa, unadhani ataweza hiyo gharama yake?
Ah, mdogo wangu Zamida.
Safi.
Kwema lakini.
Fresh vipi? Ushapika chai?
Ah, chai tayari mdogo wangu ipo ndani, lakini nina habari njema.
Nini tena?
Kuna dada kaja hapa, mashallah, unaambiwa mwanamke rangi kajaliwa. Yaani mdogo wangu unanificha hadi mi dadako.
Dada? Dada yupi huyo?
Zaituni huyo.
Ha?
Zaituni kwani vipi?
Wewe ni nani na umetokea wapi?
Naitwa Zaituni. Naitwa Zaituni. Naitwa Zaituni. Robi. Robi. Wewe ni mtu wa thamani sana katika ulimwengu wetu. Katika ulimwengu wetu.
Mimi mtu muhimu kivipi?
Robi. Robi, wewe una kitu muhimu katika mwili wako. Katika mwili wako. Hivyo basi, hiko kitu watu wabaya wanakihitaji. Ninakihitaji ili nikufanyie ulinzi.
Wewe unashangaa kakangu.
Hapana, nimestuka tu ila hamna kitu ambacho kinaendelea.
Kaka, au ndo wifi?
Hapana, mimi nipate wifi yako nisikwambie? Nimestuka tu baada ya kuniambia hilo jina. Ya, hivyo.
Haya sawa, yangu macho.
Basi hata hiyo chai mimi nitainywa baadaye, sawa? Acha nipumzike kwanza.
Ah, sawa mdogo wangu. Haya.
Kwa hiyo ameniulizia mimi yani.
Ya, kaja hapa Karobi yupo.
Sawa.
Ah. No. Ah, kwa kulipa hapo hawezi. Asa miguu yote alipe, wewe akatembea mara ngapi? Hawezi. Sawa basi mimi nimekuelewa, hilo limeisha hilo.
Sawa.
Mimi naangalia minyung'ule tu.
Kuhusu hilo halina tatizo,
Sawa.
ila kitu cha kufanya katika hizo hati usiandike majina yangu mimi, naomba uandike majina ya marehemu mpwa wangu.
Ah. Aiye! Ah. We mpwa gani aliyokufa? Mimi najua wapo zako wote wapo hai. Mpwa gani aliyokufa huyo?
Muda ukifika utajua. Basi naomba unifate tukatengeneza hizo hati.
Haya sawa. Huyo bwana huyo ananongwa ila na mimi naangalia hela. Ah, wacha nimfuate.
Aye, aye,
Ah.
Ah, karibu.
Asante bwana. Aiye! Ah, no, una ulamba ulamba hapo, unaelekea wapi tena?
Naelekea shamba.
Ah, safari ya shamba hiyo.
Naam.
Ah, sawa.
Karibu.
Asante. Hivi lile shamba pale katikati ilozungukwa na shamba la bwana Kipalala lile.
Ndio.
Lile la nani?
La kwangu lile.
Ah. Ah, sawa.
Vipi, mbona unaniuliza hivyo?
Ah, hamna, nimeuliza nataka kujua, maana anayeuliza anataka kujua au kufahamu.
Sawa.
Kwani mimi nimeuliza nimetaka kufahamu tu.
Basi hilo ndo la kwangu bwana.
Ah, maana lile shamba linatoa mazao lile. Ah, tali. Hey.
Katika mashamba nayoyaamini moja wapo lile.
Ah, kweli.
Linanifaidisha sana.
Ah. Basi sawa na ndugu yangu, mimi nitaka kujua hilo tu basi, mimi naenda.
Haya bwana, karibu. Mimi ngoja nijiandae andae hapa.
Haya sawa bwana. Hapa. Kwani ningie hivi. Poa bwana.
Bwana Kipawa.
Naam.
Mimi bwana nimekuita hapa na jambo. Na jambo hili bwana mimi linanitatiza kweli kweli. Yaani nafika kipindi hadi muda mwingine kwamba sina raha kabisa. Huwa nashinda nyumbani tu, hata kutembea mwenyewe naona tabu, kufanya kazi naona tabu. Nikaona kwanza nikuite wewe Bwana Kipawa. Bwana Kipawa, wewe hapa mwenyeji sana kuliko mimi.
Mtaa wote ukiulizwa bwana Kipawa wapi, sehemu yoyote anakupeleka, ambao ni wewe bwana Kipawa.
Kweli uongopi?
Sasa bwana, mimi kuna binti huyo huwa ananitokea mara kwa mara.
Nagega, nagega, nagega. Aye!
Hapo ndio tunapoziana mimi na wewe. Mimi naongea masuala ya msingi, wewe unaniletea mambo yako ya comedy comedy.
Bana wewe.
Mimi siigizi, naongea vitu serious hapa, nakwambia ukweli.
Mimi nakusikiliza wewe ndugu yangu.
Sasa hiyo aye inatokana na nini sasa? Kama huwezi kazi mimi niondoke zangu bwana. Mimi nataka nikupe dili wewe, ikiwezekana nikupe pesa ukatumie.
Unaambiwa hali ya kasala ni Mungu. Ni Mungu hata yeye wakumpendeza. Niambie ndugu yangu, nipe dili, nipe dili.
Yaani mwanangu wewe, mwanangu utulii kabisa, tatizo lako ndio hilo. Okay, tuachane nayo.
Ndugu yangu naye tena unataka kuwa nanongwa.
Kwa hiyo sasa mimi nataka nikupe kazi. Kuna binti huyo huwa ananitokea mara kwa mara. Lakini anavyoonekana ana umbile kabisa la binadamu. Lakini yule mimi nahisi sio binadamu kabisa.
Awe. Kwa hiyo
Kwa sababu mara kwa mara huwa ananitokea, anayeyuka. Ananitokea, anayeyuka. Sasa mimi nataka unipelelezee. Kwanza tujue anatokea wapi, familia yake ipi, wazazi wake ni wapi.
kwa hapo namaanisha nikakutongozea hapo nikakupigie moja moja yani hapo.
Hapana, sina maana unitongozee.
Kumbe.
Nimeshakwambia huwa ananitokea mara kwa mara, sielewi yule ni binadamu, ni jini, ni subiani, ni makata, sijui. Sasa nitawezaje ndugu yangu kumtongoza mtu akiwa mauzauza huko? Wewe atakuwa mwanamke ambaye hakuishi na mimi. Kwanza tujue ni nani, ni binadamu? Na kama binadamu, kwa nini ananifuatilia mara kwa mara? Ndio nataka nifahamu.
Aha. Basi
Nitakupatia pesa nzuri tu ambayo wewe itakukizi katika mahitaji yako. Hayo mengine tutafuata baadaye.
Basi hilo limeisha. Sasa mimi namjuaje wewe binti? Namjuajuaje?
Tunapotoka hapa, ina maana tufuatane. Nitakuonyesha mahala ambapo mara kwa mara huwa anapita. Wala kuhusu hilo usiwe na shaka.
Basi limeisha hilo.
Kwa sasa wewe ndio
Hilo ndugu yangu hilo limeisha hilo.
sasa shika hii kwanza. Hiki kianzio.
Sasa ubande, wewe vipi naye mbona nani weka zote hizi wana.
Bwana Kipawa, pesa hizi pesa zinatafutwa kwa kazi hizi.
Leta tena mpaka watu waje kunikaba na wewe. Hiyo swala limeisha hii.
Nakutegemea ndugu yangu.
Ya ndo ndugu zangu hawa. Ya ndugu zangu hawa.
Sasa basi ngoja mimi nifunge.
Mfuko huu ataniibia.
Bwana kuibia nani hela kidogo kidogo hivyo bwana. Sasa tufuatane.
Kwa ndugu yangu limeisha.
Twende.
Tuondoke.
Limeisha alafu tena kazi yenyewe kufanya.
Hae, hae, ao, ao,
Mke wangu.
hae,
Mke wangu.
Bebe wangu.
Ah, tuondoke bwana, mpaka sasa hivi muda unazidi kuondoka huu. Jua kali sasa hivi.
Malizia, nilikuwa naweka vitu vizuri.
ao. Mimi naamini Baba Mungu ameumba dunia kwa mapana
Wewe tena ukiwaga tayari.
Mbegu ushachukua?
yake, tujitawale
Mbegu tulificha kule shambani jana.
Ah, sawa, ishajisahau.
walimwengu.
Haya, twende.
Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia.